Niko kwenye mahusiano na huyu kaka ni mwaka sasa. Yeye anafanya kazi serikalini na mimi nafanya biashara. Kipato kanizidi ila si sana, lakini ni mtu wa kulalamika sana na mara nyingi akikwama mimi ndio humsaidia. Hiyo si shida kwangu kwani nampenda na si kama anaomba hela kubwa kihivyo, ni kama 50,000, laki au hata 200,000. Tangu kuanza naye mahusiano, wakati tukifanya tendo la ndoa amekuwa ni mtu wa kunilazimisha kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Nikikataa ananipiga sana, mimi navumilia. Nikimsihi kuhusu kuacha ananiambia yeye kashazoea, hawezi kuacha, hata mke atakayemuoa anataka afanye. Tulipanga mwezi ujao yeye kuja kujitambulisha, kutoa mahari na kufunga ndoa mwezi wa kwanza mwakani. Lakini naogopa kwani juzi kaniambia kuwa nijiandae, akinioa nijue kuwa ni lazima kufanya naye kinyume na maumbile na hawezi kuacha, hivyo anapokuja kwetu nijue kuwa sasa hivi ananivumilia kwa kuwa mimi si mke wake, ila tukishaingia huko ni lazima tufanye. Yaani hiki kitu ni dhambi na kamwe siwezi kufanya, ila nampenda. Naomba mnisaidie, ni kitu gani nitafanya ili aweze kuacha? Watu wengi nikiongea nao wananiambia mwanaume aliyezoea hawezi kuacha, na ukiona mwanaume anakuomba mapenzi kinyume na maumbile basi ni hakupendi, lakini kama huyu mwanaume ananipenda na kunijali, shida ni hiyo tu. Nina miaka 30, naona umri umeenda, nikiachana na huyu nitapata mwanaume mwingine kweli?
Endelea kufuatilia mikasa hii kwenye YouTube chaneli ya Simulizi za Kweli, bofya linki kwenye bio yetu.